Ametuhusia kwamba tuwe wema kwa wazazi wetu wawili na pia kuwa na tabia njema kwao, hata kama wale wazazi wawili sio Waislamu, ni makufar, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia pia ametuamrisha kuwa na tabia njema na kuwa wema kwa wazazi wawili. Walakin la yuta'ani fi ma'siyati llahi, lakini wazazi wawili hatuwatii, yani hatuwafuati, hawatuwasikilize kama wanatuamrisha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama jaa fi qawlihi ta'ala, kama nini, ndio maana imekuja kwenye ayatul Quran inasema kwamba wawasaina al-insana biwalidayhi, tunamuhusia mtu, tunamuhusia insan kuhusu wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake amembeba ndani ya mimba yake, wahnan ala wahn, udhaifu baada ya udhaifu, yani udhaifu juu ya udhaifu. Na kutokana hii kalima wahnan ala wahn, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala an anasema kwamba inamaanisha shiddatun ba'da shidda. Hiyo wahnan ala wahn maana yake ni shiddatun ba'da shidda, shida juu ya shida, yani shida kisi mimba inakuwa yani inaenda, siku zinaenda, ndio kisi mwanamke anakuwa anapata shida sana. Na mfasiri mwingine Abdahak yeye amesema kwamba wahnan ala wahn inamaanisha dha'fan ala dha'f, udhaifu juu ya udhaifu. Na inasemekana kwamba alhamlu dha'fun, mimba ni udhaifu, watalqu dha'fun, na pia leba ni udhaifu pia, walwad'u dha'fun, na kuzaa ni udhaifu. Kwa hiyo wamama zetu wanapitia shida tatu kwa sisi, kwa ajili yetu sisi hapa wote. Yaani shida ya kwanza ni wakiwa na mimba ni shida, na shida ya pili ni wakati wa leba pia wanapata shida sana, na wakati wa kuzaa pia shida nyingine. Na wanakwambia kama annisau almar'atu dha'f, mwanamke yuko ni kiumbe dhaifu, walhamlu dha'f, na mimba pia ni udhaifu. Yani mwanamke mwenyewe ni kiumbe dhaifu, na akipata mimba ndio ile udhaifu unazidi. Na kwa nini? Kwa ajili ya sisi wote kisi tuko hapa. Na aya inaendelea, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wafisaluhu fi amain, na kumwachisha mtoto ziwa, kumwachisha ziwa na pia kumfanyia tarbia, yani kumlea mtoto ni ndani ya miaka miwili. Mbele aya inaendelea inasema anishkur li waliwalidayka ilayya almasir. Anishkur li, yani wawasaina al-insana anishkur li, tunamuhusia mtu kunishukuru mimi, yani kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliwalidayka, na pia kumshukuru wazazi wako, kuwashukuru wazazi wako wawili. Ilayya almasir, kwangu mimi ndo marudio. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwangu ndiyo marudio, yani ukija kwangu kama umefanya haya mambo, umenishukuru mimi pia na wazazi wako, ukija kwangu takupatia malipo mazuri. Na Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi alayhi anasema kuhusu hii aya, anasema man salla salawati al-khams faqad shakara Allah, mtu akiswali swala tano asha amemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man daa lilwalidaini fi adbari salawati al-khams faqad shakara alwalidain, na mtu akiwaombea wazazi wake dua baada ya swala tano, yani baada ya kila swala anawaambia wazazi wake dua, amewashukuru wazazi wake wawili. Ibn Kathir radiyallahu ta'ala an anasema kwamba wa inma yadhkuru Allah ta'ala tarbiyata alwalidati wa ta'abaha wa mashaqqataha fi sahriha laylan wa naharan liyudhakkira alwalada bil ihsani almutaqaddim ilayhi. Ibn Kathir anasema Allah subhanahu wa ta'ala amemention tarbia, malezi ya mama kwa mtoto wake, pia na uchovu wa mama na pia na ugumu wenye mama anapata kwa kukesha usiku na mchana. Allah subhanahu wa ta'ala amemention kwa nini? Kumkumbusha mtoto Kwamba mama yako amekufanyia ihsan sana, yani amekufanyia wema, amejitahidi sana, amejitolea kwa ajili yako, na ili mtoto awe najua faida ya mama mbele yake. Kama qala taala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, waqul, sema, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, o Mola wangu mrehemu wazazi wangu wawili kama vile walinilea tangu nilikuwa bado mdogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kabisa ni kwenye ile aya inafuata baada ya hii aya, wasaina al-insana biwalidain, aya ya kufuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, na ikiwa kwamba wale wazazi wawili wanakuforce au wanakulazimisha kunishirikisha na chochote ambacho unajua kwamba yani hauna elimu na kile kitu kwamba ni shirki yangu, yani ni kunishirikisha mimi na kile kitu, kama hauna elimu na wazazi wanakulazimisha ufanye, usiwatii. Fala tuti'uhuma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema usiwatii. Wala yamna'u kadhalik an tusahibahuma fi dunya ma'rufa ay bil ihsan ilayhima, na ile haisababisha wewe kukataa kuwa na tabia njema mbele ya wazazi wako wawili. Kama wakikwambia nini fanya shirk billahi, unakataa, unasema hapana, siwezi kufuata juu Allah subhanahu wa ta'ala amesema fala tuti'uhuma, usiwafate. Hiyo haikatazi wewe kuwa na tabia njema mbele yao kama sio Waislamu. Na pia Allah subhanahu kwenye hii aya Allah ametumia kauli ya kusema fala tuti'uhuma, hajasema fa'aqihima, yani kutoti, yani usiwatii wale nini wazazi wako. Hapana, amesema usiwafate, usiwasikilize. Dalilun ala anna birrahuma mustamir fi kulli waqtin wa hin. Mungu pale ametumia fala tuti'uhuma ni dalili ya kuonyesha kwamba kuwa nini kutii wazazi wawili inaendelea, ni kitu cha kufanya kila muda, yani muda wowote ni kuwatii wazazi wawili, maadama laysa fi maasiya, as long as sio kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala ta'ala wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuwa na tabia njema kwa wazazi wawili wakati wako hapa duniani. Na hii aya iliteremshwa kwa ajili ya sahabi mmoja anaitwa Saad bin Abi Waqas. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala alishusha wakati Saad bin Abi Waqas alisilimu na mama yake akakataa kula. Alisema mimi sili leo, kuanzia leo mimi sitokula chakula mpaka uache hiyo dini yako. Na Saad akasikia vile, akamwambia mama yangu, yani hii dini yangu sitoiacha, siachi hata kama Mungu amekupatia maisha 100, utakuwa ya maisha ya kwanza unakataa kula, njaa inakupiga unakufa. Mungu anakupatia tena maisha, njaa inakupiga tena unakufa tena, utamaliza maisha yako yote 100, na mimi sitoacha hii dini yangu. Yani hapo inatuonyesha umuhimu wa wazazi. Mzazi akikwambia fanya kitu fulani, kama ni kumtii mzazi kile kitu, kama sio maasi, sio kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yani kama kile kitu hakiende kiume na dini, yani ni lazima kwako, ni wajibu kwako wewe kufanya ile tendo, yani kile mzazi anataka wewe ufanye, lazima kufanya. Yani kumtii mzazi ni kitu cha lazima sana kwa Muislamu, kama vile imesemekana kule mwanzo, kama ni a'dhamul huquq wa alzamuha, ni haki ambayo ni haki kubwa juu ya Muislamu na pia ni haki ya lazima sana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Jabru al-khatir min akthar al-a'mal allati da'a ilayha ad-din, kurekebisha nyoyo ambayo iliyovunjika ni katika Amali kubwa dini yetu ya Kiislamu inaita, yani ina command, inatu encourage kufanya. Fakaifa idha kana jabru al-khatir fil walidain, na itakuwa vipi kama kukaribisha nyoyo ambayo iliyovunjika ni kuhusu wazazi wawili, yani hapo itakuwa ni aula, itakuwa ni kitu cha muhimu sana kufanya. Falmuamalatu sayyi'a lahuma qad tughliq abwab at-tawfiq wan najah wa rizq. Kuwa na tabia mbaya kwa wazazi, yani kudil vibaya na wazazi wawili, inaweza kuwa ni sababu ya milango ya tawfiq na milango ya success na milango ya riziki ya mtu kufungwa. Yani wewe kudil vibaya na wazazi wako wawili itakuwa ni sababu ya your failure, itasababisha wewe kufail hapa duniani. Hadha lianna ta'ata alwalidain min ta'ati Allah, hii ni kwa ajili ya yani ta'atul walidain, kuwatii wazazi wawili ni miongoni mwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana al-ab au al-um yahtajani ila al-mal fayajibu alayka musaadatihim, na kama wazazi wawili, yani mama yako au baba yako anahitaji pesa, na itakuwa ni lazima, itakuwa ni wajibu kwako kuwasaidia. Kama wanahitaji pesa, inakuwa ni lazima kwako wewe kufanya nini? Kuwasaidia wale wazazi wako wawili. Na pia wa idha kana fi huznin, na ikiwa kama wale wazazi wawili wako kwenye huzuni, wana huzuni fulani, fa alayka ma'rifata sabab, itakuwa ni lazima kwako kutafuta namna gani ya kujua sababu imesababisha wale wazazi wako wawili wamekuwa na huzuni. Yaani sababu juu yako wewe kutafuta sababu, kuijua hiyo sababu ili utoe hiyo sababu. Wa isaadahuma, na baada ya kujua ile sababu ni kufanya ile sababu iondoke, ili huzuni iondoke kwa wazazi wako wawili, pia kuwasaidia. Na hata wa illam takun tastati' fi'la shay'in fadu'a'u lahuma min babi ta'ati lahuma aidan. Na kama hauna chochote, yani kama hauna uwezo wa kufanya chochote kwa ajili ya wale wazazi wako, yani hata kuwaombea dua. Ndio maana kule amesema fadu'a lilwalidaini ba'da salawati alkhams, kuwaombea wazazi wako dua baada ya kila sala ni kama vile kuwashukuru. Na kama unaona kama vile hauna msaada wowote unaweza kuwasaidia, hata kuwaombea dua ni pia katika milango ya kuwatii wazazi wawili. Qala ta'ala fi al-Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'an, kwenye sura al-Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu, yani ameamrisha, yani msimwabudu isipokuwa yeye, msiabudu yoyote isipokuwa yeye. Wa bil walidaini ihsana, na pia inabidi kutenda mema kwa wazazi wawili. Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma, kama mmoja wao, yani mmoja wa wazazi wawili, mama au baba au wote wawili, wanafika wakati wa uzee, yani wanazeeka na wako kwako au wako chini yako, wako under your care, fala taqul lahuma uf, hata siku moja usiseme qaul uf kwao. Uf ni kama vile unasema ah, yani mama anakuambia fanya kitu fulani, unasema ah. Hiyo kauli tu ya kusema ah, haujasema kitu chochote kina maana fulani, lakini hiyo kauli ah, hiyo tu Mungu anasema usiseme hiyo kauli mbele ya wazazi wako wawili. Sasa itakuwa vipi mtu mwenyewe anamjibu mzazi wake vibaya? Yani hapo hali yake itakuwa ni mbaya zaidi. Yani usitumie kauli hiyo, kauli ah ni kuonyesha ukubwa wa, yani ubaya wa kumjibu mzazi. Mzazi akisema kitu na wewe pia unamjibu vibaya, hiyo itakuwa ni tatizo kwako kwenye maisha yako hapa duniani, pia siku ya Kiyama. Wala tanharuhuma, na pia musiwakemee wazazi wako, yani usiwakemee wazazi wako wawili, usiseme ah kwao, na pia usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, na waambie maneno ya heshima. Ukiwa unaongea na wazazi wawili, kuwa na zile kauli za heshima ukiwa mbele yao. Wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma, na wakishafika wa nini, yani Age ya kuwa washazeeka, wakhfid lahuma, shusha bawa yako ya unyenyekevu mbele yao, kwa ajili, yani out of mercy for them, yani kuonesha nini rehma kwa wale wazazi wako, kuwa mnyenyekevu mbele yao. Wakul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na pia msisahau kuwaombea dua wazazi wawili kama Allah subhanahu wa ta'ala warehemu wazazi wangu kama vile walinilea nilikuwa bado niko mtoto mdogo. Na miongoni mwa haki za wazazi ya kwanza ni ta'atu lahuma, kuwatii wazazi wawili. Hiyo ndio haki ya kwanza, kuwatii wazazi wawili. Na pia watalbiyatu awamirihima, na kufulfill zile command yani kile kitu wanakuamrisha kufanya kufulfill. Hiyo pia ni miongoni mwa haki ya wazazi. Wal infaqu alaihima inda alhaja, na pia to provide for them wakati wanahitaji. Yani kama wazazi wako wanahitaji msaada kwako, inabidi uwasaidie. Na pia atawadu lahuma, na kuwa mnyenyekevu mbele yao, mbele ya wazazi wako wawili, kuwa mnyenyekevu. Wa muamalatuhuma birifqin walin, na pia kuwatendea wazazi wawili kwa upole, yani ukiwa wanawatendea watendee kwa upole. Wa taqdimuhuma fil kalami wal mashi ihtiraman lahuma wa ijlalan liqadrihima, na pia kuwapitisha mbele, yani to give preference over wale wazazi wawili kama wakati wa kuongea ukiwa unazungumza nao, kuwapatia always, kuwapatia preference. Na pia mkiwa natembea, kuwatia mbele yako, wao wawe nyuma yako, out of respect, yani kuwaheshimu wale wazazi wako, na pia kuonyesha makamu yao nini kwenye maisha yako hapa duniani. Na pia khafdu saut inda alhadith ma'ahuma, na kushusha sauti yako, usifanye sauti yako iwe juu ya sauti ya wazazi kama uko naongea nao. Ukiwa unazungumza na wazazi, sauti yako fanya vyovyote sauti yako iwe chini, hata ukiwa uko mtu wa sauti kubwa, lakini kama uko mbele ya wazazi, jitahidi sauti yako iwe chini ya sauti ya wazazi. Wa adamu izajihima in kana naimain, na yani usiwasumbue wazazi wako wawili wakati wanakuwa wanapumzika au wanalala, labda wako nyumbani kwako au wako nyumbani kwao, lakini we pia uko nao pale nyumbani au umekuja kuwatembelea wanalala, yani usiwasumbue, uache wapumzike. Na pia istimalu a'dhabil kalimat wa ajmaluha inda alhadith mahuma, na kutumia maneno matamu na pia maneno mazuri kama uko na zungumza na wazazi wako. Na pia ihsanu taamul ma'ahuma wa huma fi marhalati shaykhukha, na kuwa nini kuishi nao kwa tabia njema wakati wao wako nini katika uzee wao. Wakishazeeka kuwa unaishi kisi ulikuwa unaishi nao pale walikuwa hawajazeeka, kwa tabia njema, kwa upole. Vile vile wakizeeka endelee na hizo tabia mbele ya wazazi wao. Wa adam idhhari dhaiq min talabatihima walau kanat kathira, na pia usionyeshe kama umeudhishwa na maombi yao. Yaani kama wazazi wako wanakuomba kitu fulani au wanakwambia mtoto wangu nifanyie kitu fulani, usiwaoneshe kwamba umeudhishwa, yani yale maombi yao yanakuudhi. Hapana, usifanye hivyo mbele ya wazazi wako wawili. Maumivu makubwa zaidi ni sisi kuona wazazi wetu wanazeeka. Ukiona wazazi wanazeeka ni maumivu makubwa, lakini faida kubwa pia ni wazazi wako wakizeeka na we bado upo uhai, wakizeeka we kuwatumikia wazazi wako, kuwafanyia khidma, yani kuwafanyia ihsan. Hiyo ndo faida kubwa zaidi. Ukipata hiyo fursa ya wewe uko hapa bado uko duniani na wazazi wako wapo, inabidi kutumia hiyo fursa kuwasaidia wazazi wako, na pia kuwa na tabia njema, kuwa tu yani kuwa mbele yao mnyenyekevu, kuonyesha tabia njema, yani usifanye kitu kenye kitaudhi wazazi wawili. Juu hawa ndio maisha yetu, yani ndo faida ya maisha yetu ya leo, ndo success ya maisha yetu ya hapa duniani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfik ya kuwa wapole Wanyenyekevu mbele ya wazazi wawili, tuwe wenye kutenda wema kwa wazazi wetu wawili. Hadha wasallu wasallimu ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa barik wasallim. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم كن لإخواننا في فلسطين. اللهم كن لإخواننا في كل مكان. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغارا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.